Na mtazamaji, tukiachana na hayo, huku shule zikitarajiwa kufunguliwa juma lijalo, mkurugenzi wa elimu katika kaunti ya Busia Nancy Afande amesema kuwa asilimia kubwa ya shule za msingi katika kaunti hiyo zimehitimu kuendeleza masomo ya shule za upili kiwango cha kwanza, yani junior secondary schools. Robert Malala na mengi.
Akiongea mjini Busia, Afande amesema kwa licha baadhi ya shule kukosa miundo msingi ya kuendeleza masomo ya maabara, kaunti ya Busia imejiandaa vya kutosha kuanzisha elimu ya junior secondary. Aidha, mkurugenzi huyo amefichua kuwa anaendeleza shughuli ya kukagua kila shule ya msingi zikiwemo za kibinafsi na za umma ili kuhakikisha kuwa zinafuata masharti yaliyowekwa kuendeleza kitengo cha junior secondary.
Kwamba kaunti ya Busia tumeweza kumaliza assessment ya all our primary schools in readiness for junior secondary school, and we want to report that we are ready, and many of our schools have actually been approved. Only few of them are coming out as feeder schools because probably they just don't meet the standards, they don't have the adequate infrastructure. Maana shule zote lazima zifikie kiwango ambacho serikali inahitaji kufikia. Kwa hivyo our schools, even the public ones, we are also going to make sure that they improve infrastructure and they improve especially the area of laboratory.
Bi Afande amesifia mpango wa Wings to Fly kutokana na kuchangia katika kuinua elimu ya wanafunzi kutoka familia maskini, mbali na kuwezesha kutimiza ndoto zao.
Kwanza nataka kutoa shukurani kwa Equity kwa sababu wamekuwa msaada sana kwa sekta ya elimu. Wanafunzi wengi ambao wangekosa fursa ya kuendeleza masomo yao wanaweza kupata kwa sababu ya ufadhili huu ambao unatokana na benki ya Equity pamoja na wafadhili wengine. Tunaweza kushukuru sana kwa sababu watoto wetu ambao wamefanya class 8 wataweza kuenda kwa shule za upili ambazo wameweza kuitwa na zile ambazo wangetaka kwenda.
Meneja ya benki iliyoendeleza mpango huo tawi la Busia, Oscar Masinde, ameelezea kuwepo na umuhimu wa wafadhili zaidi kuiga mfano wa benki hiyo ili kukimu idadi kubwa ya wanafunzi wa Busia ambao walitia fora katika mitihani ya KCPE japo hawana uwezo wa kifedha.
Leo tumejumuika hapa ku commission watoto wetu wale tumechagua kwa Wings to Fly. Ni watoto 8 kutoka sub counties 5 za Busia, Bunyala, Samia, Butula, Matayos na Nambale. We had 529 applications, and from there we managed to shortlist 60. Then we interviewed the 60. We managed to visit 33 at their homes, and from the 33 we managed to get the 8 that we have presented today.
Aidha, Masinde ameelezea umuhimu wa wanafunzi kufunzwa masuala ya uongozi ili taifa kuwa na jamii yenye watu waadilifu.
Kufikia sasa Busia tumesaidia wanafunzi 1118 na tunajivunia wengi wamefanya vizuri, wamejiunga na vyuo vikuu. Kwa hivyo wanafunzi wengi sana wale tu Equity Wings to Fly imesaidia wame manage kuingia university. Because we want to make a wholesome person. It's not just about academics. We also looking at the leadership roles. So that's why we challenged our students that when they get in the program, they should not just concentrate on books only. They should do sports. They should take leadership roles in schools.
Robert Malala, Nyota TV, kaunti ya Busia.
Na kutoka kaunti ya Busia, shukran sana mwanahabari wetu Robert Malala. Tukiachana na